This is Tanza Live, ndo habari ya mjini. Kaa hapo hapo, usipoteze address yako.
Mambo vipi mtazamaji wa Tanza Live TV? Kama ni mara yako ya kwanza unafika hapa, hakikisha kwamba una subscribe na kuweka on notification yako ili wa kwanza kupata stories zetu. E bwana, kuna sakata zito ambalo linaendelea kati ya wanawake wa Haji Manara, kwa maana kwamba ex wa Haji Manara Rushaynah pamoja na yule wa sasa hivi Zaylissa ambaye yuko naye kwenye mahusiano ya kimapenzi. Kuna mambo ambayo yanaendelea ambako inaonekana kwamba Zaylissa hampendi kabisa Rushaynah. Yaani ni kama paka na panya, au sio? Na ndivyo inavyokuaga mahusiano yanapokuwa yamefika kiwango fulani. Mtu mwingine akiingia pale, basi wale ambao wanakuwepo pale lazima kuna namna hawapendani. Sasa kinachotokea ni kwamba inaonekana kuna conversation ambayo ilikuwa inaendelea, maongezi kati ya Haji Manara pamoja na Rushaynah. Sasa katika maongezi hayo kuna maneno ambayo hapa ameyazungumza. Sasa Haji Manara sijui alikuwa anaomba nini hapa, kwa sababu hapa Rushaynah ni kama alikuwa anamjibu Haji Manara, anamwambia Maalim Zaya kutoshi. Alimwambia tena utakufa vibaya na kuhurumia sana shehe. Yaani unaonekana kuna kitu. Sasa alikuwa sijui amemwambia kitu gani mpaka anamwambia Rushaynah hakutoshi. Kwa hiyo mambo ni mengi sana, lakini kilichotokea ni kwamba baada ya Zaylissa kupata hizi habari, manake Rushaynah alichukua huu ujumbe akauposti kwenye mtandao wake wa Instagram, akasema kwamba huyu jamaa anahitaji therapist, mtaalamu wa afya, au sio? Mtafutieni therapist. Alimtagi kabisa kwamba mtafutieni therapist huyu jamaa. Sasa kwa maana ya kwamba tumtafutie, atafutiwe mtaalamu wa afya huyo Haji Manara atakuwa anaumwa. Sasa baada ya Zaylissa kupata hizo habari akaja kumchamba vibaya sana Rushaynah, akamwambia, akaposti kwenye Insta story yake akasema, he, shetani kataja jina huko. Nyie nje kugumu. Dada unataka ya time, acha tukupe. Maana ukiacha kumchamba Haji utaongelewa kwa kipi? Na nyota yako ilivyo ngumu kama toroli la zege, hata usukumwe vipi uendi. Nao nimeanza kuelewa kwa nini uliburuzwa ukatolewa nje kule. Sasa hapa kuna kitu amekiandika hapa, ndo pazito pia nitakuwa paelewe. Kuna kitu akasema kwamba sasa nimeanza kuelewa kwa nini uliburuzwa ukatolewa nje kule K- Village, kwa maana ya kwamba Konde Gang Village. Na unafahamu kwamba kipindi kile alivyotoka kwa Haji Manara, Rushaynah alienda kule kwa Harmonize. Kwa hiyo akamwambia ndo nimeelewa kwa nini umetolewa kule Konde Village. Akasema shobo za kupenda ustaa ulikugomea. Vitu vinaenda na nyota bana. Ungetulia tu ukatafuta cha kufanya. Alafu mie usinitaje taje sana. Usinitaje sana bana, usinitie hasad na jambo langu tarehe 18 mimi usinitie nuksi nzokuwa nazo. Kwa huu ni ujumbe ambao Zaylissa amemchamba mwanadada Rushaynah baada ya kuona kwamba Rushaynah kama anajisogeza kwa Haji Manara, kitu ambacho yeye kwa upande wake hajakipenda kabisa. Lakini pia sio hayo tu. Umeona pale ambako amezungumza kwamba nimepata sasa sababu, nimepata sasa reason kwa nini ulitolewa nje kule Konde Village, kwa maana kwamba huyu alikuwa kwenye mahusiano na Harmonize, alionekana kwamba anacheza mpira wa kikapu kule kwa Harmonize Konde Village. Lakini pia kuna tetesi kwamba huwaga Harmonize mara nyingi sana anaonekana Sinza kwa mdada huyu Rushaynah. Kuna hizo ni nyepesi ambazo nakupa. Kuna mjengo wake huko maeneo ya Sinza, Sinza kwa Sinza Mori hapo anakaaga huyu Rushaynah anapoishi. Wanasemaga huwa Harmonize anatia timu pale. Hizo ni za ndani kabisa nakupa, au sio? Sasa baada ya hayo mambo, Haji Manara akaja kutoa tena yake ya moyoni kuhusiana na kile ambacho amekizungumza Rushaynah. Alafu akamwambia, akamchamba fulani hivi, hii nayo ni ya moto, akasema hebu tukubali wakati wa wenzetu. Kama zama zako zimeshapita, kiki za kutaka kutrendi kinguvu kwa kutumia mgongo ule ule zimeshakwisha. By the way, ungekuwa unapendwa usingeachwa.
Usingeachwa ulale kwa mashoga na marafiki, ungepangiwa hata chumba kimoja cha uani kinole uyastiri majumba yako, majuba yako ya bukubuku. Bana, jamaa anakuwa Mswahili kweli, akiamua kwa Mswahili Haji Manara anakwambia ungepangiwa hata chumba kimoja cha uani kinole, uyasitiri majuba yako ya bukubuku. Hivi majuba ni nini? Jamaa Uswahili sana. Chumba kimoja cha uani kinole. Bwana, mambo ni mazito. Kwa hiyo ujumbe wa Haji Manara ndo huu bwana, kwamba embu kubali kwamba we Rushaynah wakati wako umepita, ndo tafsiri yake. Kubali sasa kwamba huu wakati ni wa Zaylissa. Hii ndo tafsiri ya kile ambacho anakizungumza Haji Manara. Bwana, nakusogezea hii hapa na hakikisha kwamba una subscribe na unapata update zote kwa wakati, kwa sababu story zote tunakusogezea on time, lakini pia hakikisha kwamba unakuwa karibu na sisi ili kuweza kupata update kila wakati. Hii ni Tanza Live TV. Kama huja subscribe, hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia usiondoke bila kugonga like.